PastorJohnKagoro is speaking now.
Siku ya leo nataka tujifunze pia kwa habari ya logo ya Facebook. Sasa nataka uiangalie hiyo logo ya Facebook hapo juu, unavyoiona hapo. Katika alphabetical order, A ni 1, B ni 2, C ni 3, D ni 4, E ni 5, alafu 6 ni F. Kwa hiyo hiyo F hapo kwenye alphabetical order, hiyo F ni 6. Na katika series ya mafunzo yetu tulikuwa tunajifunza kwa habari ya siri coded symbol ambazo shetani anazitumia. Unaona kwamba hapo Facebook ina 6, yani ile F ni 6. Na kama ni mtu ambaye unanunua soksi dukani, kuna socks sasa hivi zimekuja zina herufi F, kama umeziona, kuna herufi F tu, unakuta herufi F tu ipo pale. Na unaweza usielewe, zinaweza zikawa F 4, 5, zingine zimegeuzwa juu chini. Hizo socks zimeziona mahali hapa ninapokaa, sijajua kwa maduka mengine ambayo mnayatumia. Sasa hapo ni 6 1. Hebu fikiria tuwe na logo 3 hapo za Facebook. Logo 3 mfano tukizidesign zote tukazipa 6. Unagundua huu ni mtandao mzuri kabisa wa kijamii ambao unapendwa na watu wengi, lakini kiuhalisia ni 666. Maana yangu ni nini? Kwa nini huwa nataka watu wafahamu haya mambo? Ni kwamba kama ni mtu unayewekeza Facebook, hakikisha unawekeza kwa faida. Fundisha watu neno la Mungu. Kama unafanya biashara na post kwenye magrupu ya biashara, post kwenye magrupu ya biashara. Na vitu vyote unavyovifanya Facebook, make sure unaviombea, kwa sababu ni mtandao ambao tunaona kwamba nyuma yake una msimbo wa mpinga Kristo. Maanake ndani ya mtandao huu kuna roho nyingi sana za kishetani, waabudu shetani wengi sana wako ndani ya mtandao huu. Ukitaka kuniamini, roho pornography nyingi sana huwa zinatumwa Facebook. Facebook ndo mtandao ambao picha za wadada watupu, wadada wenye maumbile mazuri huwa ndo zinakuwa zinatupwa humo. Yaani Facebook ndo lango la sexual immorality, yani uasherati na uzinzi umejaa sana katika mtandao. Dhumuni langu ni kwamba kwa wewe unayetumia mtandao uwe makini sana. Yaani usiweke maisha yako mtandaoni kwa sababu mwisho wake ni wewe kutoingia ufalme wa Mungu usipokuwa makini. Lakini huo mtandao una uwezo wa kukupa nafasi ukawahubiria watu injili wakaingia katika uzima wa milele. Kwa ni pande mbili za shilingi, kuna kichwa na mkia. Usiwekeze kwenye mkia, usiwekeze kwenye mambo ya kipuuzi katika mtandao, kuangalia vitu ambavyo havijengi, haviinui, havikuzi mtu wako wa ndani. Kwa sababu najua hii alama ya fumbo hii maana yake ni kwamba kuna vitu vya kiroho vinakufa ndani ya mtu, kuna uasi ambao mtu anaweza kaupitia, kuna dhambi ambazo mtu anaweza kazipitia kwa sababu tu ya kuwa mtumiaji sana wa Facebook. Ninaomba neema ya Mungu ikufunike na uendelee kumtumikia Mungu katika njia iliyo ya kweli, katika hiyo mitandao ya kijamii ambayo unayo hapo nyumbani kwako. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana na mitandao ya kijamii. Huko ndo shetani amewekeza nguvu 100% kuvuna nafsi za watu kuelekea kuzimu. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Amen.